Naitwa Abubakar Asenga, ni mbunge wa jimbo la Kilombero, halmashauri ya mji wa Ifakara, mkoani Morogoro.
Sawa, leo tumehitimisha vikao vyetu vya bunge kwa takriban wiki mbili. Pengine wapi tuliweza kuhakikisha tunawatetea watu wetu wa jimbo la Kilombero?
Kwa kweli mimi nashukuru Mungu kwamba nimepata maswali matatu ya nyongeza, kwa sababu maswali yetu ya msingi mengi tushauliza na wabunge wengine wamepata nafasi ya kuuliza maswali ya msingi, sisi tumepata maswali matatu ya nyongeza. La kwanza tuliomba serikali uharakishwaji wa hospitali yetu ya halmashauri, yani ya wilaya, ambayo inajengwa Kiberege, jimbo la Kilombero. La pili tulizungumzia utafutaji wa madini. Kwa hiyo tuna imani katika milima ya Udzungwa na jimbo letu la Kilombero kuna madini ya dhahabu. Serikali imetuahidi itaendelea kufuatilia upatikanaji wa dhahabu katika jimbo la Kilombero. Na swala la tatu tuliuliza kuhusu barabara yetu ya Ifakara Kidatu ambayo ina kilomita 35 katika kilomita 67. Waziri Mkuu alielekeza kuhusu taa za barabarani na kuwa je, maeneo yote ya vijijini kwa mfano Sanje, Mkula huku Kidatu, itapita Kiberege, itapita Kisawasawa, itapita Zinginari, kila kituo kile kuwa na taa za barabarani ili mji wetu upendeze vizuri. Basi TANROADS na waziri wa ujenzi, naibu waziri wa ujenzi ametuahidi kwamba itafanyika hivyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumeyapushi, lakini la mwisho ni la waziri wa TAMISEMI ambaye ameahidi kwamba mji wetu wa Ifakara utawekwa katika mradi wa World Bank katika mwaka 2023 kuhakikisha tunapata lami karibu zinafikia kilomita 20 za lami, mitaro ya barabarani na taa za barabarani. Kwa hiyo ni mradi ambao tunauombea Mungu sana Mheshimiwa Rais Samia apate fedha zile ufanikiwe chini ya Benki ya Dunia. Mji wa Ifakara utabadilika sana tukipata kilomita walau 20 za lami kuliko kilomita moja moja ambayo tunapata mara kwa mara.
Sawa. Swala lingine lile la barabara ambayo ilikuwa Kigalagala, ile nayo imefikia wapi?
Hiyo ndio barabara ambayo nimesema ya Kidatu Ifakara ilikuwa na kilomita 67, sasa hivi tuna kilomita karibu 37. Kwa hiyo kama 30 hazijakamilika. Lakini madaraja, makaravati mengi yamekamilika, na leo nimepata taarifa ile nguzo ambayo ilikuwa inasumbua katika daraja kubwa la Ruaha la Kidatu nayo imeanza kumiminwa. Kwa hiyo daraja la Kidatu nalo litakuwa sio la kusubiriana kwa magari tena. Magari yatakuwa na uwezo ya kupishana kama daraja kubwa ili watu tuweze tuende kwa kasi zaidi. Wananchi wote watakubaliana na mimi kwamba sasa hivi safari ya Ifakara Kidatu imepungua kiasi fulani. Mtu anaweza kwenda na baskeli, anaweza kwenda na bajaji, anaweza kwenda na pikipiki. Kipande ambacho tunatusumbua sana ni hichi cha kutoka Kisawasawa hapa kidogo Kiberege kwenda Ifakara ambacho hakijakamilika, na mkandarasi yuko site anaendelea na kazi vizuri.
Sawa, leo tumehitimisha vikao vya bunge. Pengine tunaporejea jimboni ni vitu gani tunakwenda kuvifanya?
Jimboni tunaendelea kwenda na ziara kwa sababu mimi na vijiji kama 48 na mitaa 33 nimejaribu kutembea baadhi ya vijiji, vijiji vingine sijafika. Kwa hiyo kunaenda kujenga chama chetu katika chaguzi hizi, lakini pia tunaenda kukutana na wananchi wetu katika vijiji, kuambia, kuunga mkono kwenye maeneo yao ambao wameanza mambo ya zahanati, shule na kadhalika, kuwasikiliza, kwa sababu kesho kutwa tu kwenye bunge tarehe 1 tuko hapa. Utakuja kusema nini kama hujakutana na wananchi wako ukawazungumza, ukawasikia maoni yao? Kazi yetu kubwa sisi ni kusikiliza na kuleta hapa, wala sio kazi nyingine. Kwa hiyo tutarudi tukasikilize ili tulete maoni yao katika bunge lijalo.
Sawa sawa. Na Novemba 1 tunarejea hapa. Tunataka tukae sehemu gani kuhakikisha watu wetu wa Kilombero basi tunaendelea kuwapigania?
Yaani mimi nina maswali mpaka 2023 nishaandika. Kwa sababu mimi nilivyochaguliwa na wananchi wakati napita kuomba kura nilikuwa naandika maswali, hoja za wananchi. Ndio maana unaona nimegusa karibu hoja kubwa kubwa za Kilombero, mradi wa maji Kiburubutu, barabara, soko la samaki, sekondari kila kata, sekondari ya form 5 na 6, hospitali ya wilaya, vituo vya afya. Nimemaliza karibu kila maeneo makubwa. Kwa hiyo maswali yangu nimeuliza, kwa mfano nimeuliza swali tena la kituo cha polisi cha wilaya hatuna. Nashukuru serikali tumejenga mahakama ya wilaya imeshapendeza. Tunauliza sasa hivi barabara za kwenda shamba zijengwe kwa changarawe kisawasawa kule ndani kwenda Mpanga, kuna Sanje kwenda kule ndani, kuna Msolo station kwenda Kidatu. Tunataka barabara ya lami Kidatu pale. Sasa hivi tunajenga barabara ya lami Mangula. Kwa hiyo maswali yote nimeshayaandika na imani katika bunge lijalo naweza nikapata tena maswali mawili matatu, serikali ikajibu kuhusu changamoto za wananchi wangu. Ndio.
Wewe unatuambia kwamba una maswali ya miaka 5.
Nimemaliza kabisa maswali ya miaka mwakani mpaka 23. Mpaka 23 mingine ni changamoto zitakazojitokeza. Lakini mpaka 23 niliandika maswali idara ya maswali ya bunge ya kutosheleza kabisa. Kwa sababu nilinoti wakati wa shida za wananchi. Sasa hivi unaweza ukajisahau, lakini mimi wakati ule nilisha noti. Ndio maana unaona wakati wote maswali yangu yashafika katika serikali.